Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, bara la Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla ni dabi ya Kariakoo, ambapo dabi inakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Kuelekea katika mchezo huu ambao mpaka sasa tunahesabu masaa machache ili kwenda kuutazama mtanange huo, basi kwa upande mwingine tayari kuna baadhi ya matukio nje ya uwanja. Matukio hayo tunaweza kusema ni matukio ya ajabu ambayo yameweza kuibuka kabla hata ya mchezo kuchezwa. Tukienda kuanzia tukio la kwanza ambalo siku ya leo limeweza kutokea ni kupitia afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club anayefahamika kwa jina la Hassan Bumbuli kutoa kauli chafu kwa timu ya soka ya Simba Sports Club. Hassan Bumbuli anasema hivi: viongozi wa Simba wanatufanyia roho mbaya Yanga kwa kutokushiriki katika kuisema mechi ya debi, hasa pale Yanga wanapokuwa wenyeji. Hii ni roho mbaya. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa kiongozi Hassan Bumbuli akijaribu kuwashtumu Simba Sports Club kuto kuiongelea mechi hii kwa sababu Yanga ndio wenyeji, basi Yanga pekee ndio wanaopaswa kuizungumzia mechi hii. Sasa tujikumbushe kidogo, tunajikumbusha kwa Haji Sunday Manara kabla ya kuongelea hiki alichokisema Hassan Bumbuli. Manara alisema hivi: make sure wale wanaojishughulisha na mambo ya hamasa na promotion za football na michezo kwa ujumla wanakaa na counter buku zao ili wachukue elimu. Wawe pembeni na TV zao kujifunza namna ya kuadresi umma na namna sahihi ya kufanya marketing mpira bila kutumia nguvu na kutoa mijasho. Wanahabari, njoeni saa 6 mchana wa leo ili mkaujaze umma nini tumewakusudia kufanya wiki hii. Don't forget promo za soka huwa hatutumii vispika vya wauza dawa za mende na sumu za panya, vile tuwaachie wao na wanaonunua dola chakavu. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Haji Sunday Manara kabla siku ya leo Hassan Bumbuli kuja kulaumu viongozi wa Simba. Sasa kupitia kwa afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Ahmed Ali ameweza kuwajibu viongozi wa Yanga kwa shutuma hizo. Ahmed Ali anasema hivi: niwapeni spika ya sumu ya panya au niwapeni lori? Naona mnalialia. Wana Simba wenzangu, sisi ndiyo timu yenye mvuto, pamoja na wao kuzurura wiki nzima kwenye vyombo vya habari bado wameshindwa kutengeneza mvuto. Twendeni Benjamin Mkapa kesho tukawafundishe kushangilia na tukawaimbie nyimbo zetu. Wameona ukubwa wetu, tumekaa kimya kidogo huku tukinunua tiketi kimya kimya, wamepagawa. Promo za old school zimegonga mwamba, ngoja tuingie kazini watu wa promo za kizazi kipya, bangili hazijawasaidia. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Bwana Ahmed Ali akiwajibu viongozi wa Yanga mara baada ya kupagawa kwa Simba kuto kujihusisha na promo katika mechi ambayo Yanga ni mwenyeji. Sasa tukio la pili ambalo limeweza kuibuka, tunakumbuka Yanga waliweza kumtangaza mgeni rasmi ambaye Innocent Bashungwa, waziri wa nchi ofisi na rais ya TAMISEMI. Mgeni rasmi Innocent Bashungwa ndiye aliyealikwa kuwa mgeni rasmi katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Yanga. Sasa siku ya leo kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu Tanzania TFF, nao pia wameweza kumtangaza mgeni rasmi wao, ambapo kupitia TFF bodi wameweza kusema taarifa kwa umma. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB inatangaza kuwa mgeni rasmi katika mchezo namba 160 wa Ligi Kuu ya NBC kati ya Young Africa na Simba, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mohamed Mchengerwa. Mchezo huo utachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Jumamosi Aprili 30, 2022 kuanzia saa 11 jioni. Bodi ya ligi inaendelea kuwakumbusha mashabiki watakaohudhuria mchezo huo kuingia uwanjani mapema na kuzingatia umuhimu wa kushangilia kistaarabu, kuepuka vitendo au maneno yanaweza kushawishi vurugu. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa bodi inayosimamia ligi kuu. Na wao pia wameweza kumtambulisha waziri wa michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kuwa mgeni rasmi, huku Yanga nao pia walishamtambulisha waziri wa TAMISEMI ofisi ya rais, hapa tukienda kumwongelea Innocent Bashungwa. Kwa hiyo katika mchezo huu kuna mwingiliano wa wageni rasmi, ambapo kupitia kwa Shaffih Dauda ameweza kuongelea sakata hili. Shaffih Dauda yeye anasema hivi: mara waje kwenye press wajifunze namna ya promotion inavyofanyika. Baada ya masaa lawama kuwa Simba hawatoi sapoti.
Mara Yanga wana mgeni rasmi na hapo hapo bodi ya ligi wana mgeni rasmi. Tofauti inafikirisha sehemu, inatatiza sehemu. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Digala Shaffih Dauda akijaribu kuzungumzia matukio mawili ambayo yameweza kujitokeza siku ya leo kuelekea katika dabi ya Simba na Yanga. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na matukio haya, wewe unazungumzia vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.